Sana. Kwangu mimi ni mchezo miongoni mwa michezo ya hovyo kuwahi kutokea duniani. Yaani kweli kibegi cha mama. Kibegi cha mama bwana kimetoka patupu. Kimetoka patupu, hakijapata chochote. Kwamba sio kwamba unapokwenda baba, unapokwenda kwenye utafutaji utapata. Unaweza ukaenda kutafuta riski, ukarudi bila riski, ukarudi bila chochote. Lakini yote kwa yote unamshukuru Mungu, Baba asante, nijalie tena kesho nikitoka nikapate. Kwa hiyo kibegi kimerudi patupu. Tunasema asante mama kwa kile ambacho ulitupatia, kile ambapo tulipokuwa tunacheza, umefanya kazi kubwa sana ya kutusapoti. Tulikuwa tunapambana huku tukipata goli tunafurahi goli la mama anatusapoti. Kwangu mimi tunasema asante Mungu, asante mama. Tulichokipata ndio hichi hichi tumekipata. Yes.
Wapinzani wenu Simba Sports Club wamefanikiwa tayari kufuzu hatua ya robo finali. Vipi unauzungumziaje huo mchezo wa kesho ikiwa wao tayari wameshatanguliza mguu mmoja mbele?
Ni mchezo wa hovyo sana. Kwangu mimi ni mchezo miongoni mwa michezo ya hovyo kuwahi kutokea duniani.
Lakini wao tayari wameshafuzu robo finali na nyie mmeshindwa kuqualify.
Hata kama wamefuzu michuano gani? Kwanza utawaona wanakuja kutuvimbia. Unamvimbia Dar es Salaam Young Africans kivipi? Hivi alikofika Yanga wao watafika? Kwa timu yao mbovu unavyoiona watafika? Kwa timu yao ya kungoa viti watafika? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuingia kwao robo sisi sio issue, sio story. Kama wewe mwanaume kweli, kama wewe mwanaume kweli, alijaluka muna wala nisai, tunataka tukuone wewe ufike tulikofika sisi Dar es Salaam Young Africans. Nenda mpaka finali kama kidume kweli. Hatutaki kusikia maneno yao sasa hivi. Usinifuate mimi kapteni wa mashabiki Kizinga ukaanza kunipa habari zako. Fika kwanza nilikofika mimi. Wewe uko kwenye michuano ya waliofeli. Simba ameingia michuano hii akitokea nafasi ya ngapi? Ametokea nafasi ya tatu kwenye ligi. Umefaulu, umefeli. Mara mwisho kuiona Simba wewe.
Dua baya sasa hilo Kizinga.
Ndiyo, siwezi kumwambia dua njema. Siwezi kumwambia dua njema mtu wa hovyo aliyedhalilisha taifa. Miongoni mwa watu ambao wamelichafua taifa hili ni wao. Mimi niwaombee dua ya nini?
Lakini wao wamekuwa na mwendelezo miaka ya hivi karibuni mfululizo kuingia hatua ya robo finali, haijalishi michuano ya namna gani, aidha iwe shirikisho la au klabu bingwa, wao wamekuwa na mwendelezo. Nyie hamjawa na hiyo consistency. Kwa nini una
Nataka nikwambie kitu kimoja. Unawafahamu National Ahli, unawafahamu Esperance ya Tunisia, unafahamu mara ya mwisho kumsikia Esperance ya Tunisia ametoka kwenye nafasi ya michuano ya kafu alafu ameshuka chini. Mara ya mwisho lini?
muda mrefu sana?
Ni muda mrefu. Kwa nini muda wote wako pale kwenye michuano ya kafu wanaingia robo, wanaingia nusu? Kwa nini? Kwa sababu ya maandalizi yao yaliokuwa mazuri, na huwaoni wakitamba, huwaoni wakitoka mbele wakizungumza chochote. Lakini wewe shabiki wa hovyo, wewe mwenye timu yako ya hovyo unasema pale juu uko kwenye namba. Wewe mara mwisho lini? Simba michuano ya kafu hii, michuano ya klabu bingwa haitaki. Klabu bingwa alikuwa haitaki. Alikuwa anaitaka, lakini kwa sababu alikuwa ni mbovu ameangukia shirikisho. Wao wanafikiri wanapenda kuwa huko waliko.
Lakini wao wanasema bado wanaendelea kuijenga timu yao, lakini pia tunaona wamekuwa na hali ya upambanaji mpaka leo tunaona wanaingia robo finali hali ya kuwa bado wanajenga timu.
Hawapendi.
Nyie ambao sasa timu yenu tayari mmeshaijenga, kwa nini mmeshindwa kuqualify kwenda robo finali?
Brother, anayekwambia kujenga kwenye timu hizi kubwa ni muongo. Timu kubwa haihitaji kujenga timu.
Lakini msimu uliopita hakuwa na performance.
Nisikilize, wanaojenga timu ni timu ndogo. Ken Gold wamefukuza wachezaji wangapi? Wengi mno. Wale ndio wapo kwenye ujenzi wa timu. Timu kubwa brother haimvumilii mchezaji. Timu kubwa haitengenezi mchezaji. Timu kubwa ukiona imemchukua bwana mdogo Chasambi, hii inamuweka kwenye sehemu ya kujifunza na muendelezo mkubwa, akajifunze, huyu ni mchezaji wa ndani, nafasi na haki wanayo. Umeelewa? Lakini unapomtoa Mpanzu kwao kumleta hapa, asipofanya vizuri, hakuna namna ya kujenga. Unajenga kitu gani? Wewe ni mtu mkubwa, unasajili wachezaji wakubwa kwa lengo la kwenda mbele. Hawa huwafundishi. Hakuna mchezaji mkubwa anayefundishwa mpira, anakuja kufundishwa mbinu brother. Kwa hiyo wao wasikwambie wanajenga timu. Hakuna wanachokijenga. Timu walioisajili ndio hiyo. Ili hapa dirisha hili ile ya juzi limefungwa juzi. Wamesajili wachezaji wangapi? Wamemsajili Mpanzu tu. Na kama kuna mwingine mtanikumbusha. Umeelewa? Lakini hata sisi tumesajili wachezaji wawili kwa lengo la kufanya maboresho, si ndio? Sasa
Neno la mwisho kwa mashabiki kuelekea katika michezo hii raundi inayofuata, I mean msimu ujao.
neno la mwisho nachowaambia mashabiki, kwanza toka kwenye ushabiki kwenda kwenye wanachama. Ndio kitu cha msingi. Kata kadi yako uweze kuisaidia klabu yetu. Lengo ni kupambana, kuwasaidia viongozi wetu. Kama viongozi wetu wanapambana, wewe nani usipambane? Yanga inayokufurahisha unaenda unashangilia jasho linakutoka, umetia bei gani? Tia hela ili na wao wakatuletee vyuma. Unafikiri vinakuja kuja tu kimasiara masiara? Yes.
Asante sana.
Asante sana.